Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Songwe pamoja na CAG hapo timu yake ambayo imekamilika. Kazi yangu imebaki moja ni ya kufunga kikao. Lakini kabla sijafunga kikao, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, kama mwenyekiti wa leo kikao, na mimi naungana na wenzangu kukupongeza kwa jinsi ulivyotuongozea kikao chetu vizuri na kwa muda mwafaka. Sisi madiwani tulikuwa na wasiwasi kwamba tukafika saa 10 au saa 11. Ndio maana kulikuwa maombi mengi ya tunaomba tukimbie kwenye majimbo yetu, lakini umesikiliza. Nakushukuru sana kwa hekima yako. La pili, naomba nimpongeze mkurugenzi mtendaji na timu yake, wametuheshimisha kama sisi baraza la madiwani. Hoja ambazo zimeletwa hapa kama alivyosema diwani wa Mkwajuni kwamba ni hoja ambazo hazina matata, ni hoja za kisera, si mambo mengine, lakini tumeshuhudia walivyojitahidi kuziweka. Najua yale ambayo maelekezo ambayo umeyatoa pamoja na baraza la madiwani, japo tunamaliza muda wetu, nadhani tutaendelea kuwasukuma kama alivyosema katibu kwamba huenda tukarudi wengine wengi kulingana na kazi ambazo tumezifanya. Kwa kweli mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa halmashauri, kwa kweli tunasimamia vizuri baraza, na ndio maana umelikuta liko hivi, hakuna mpasuko wote, tuko vizuri. Tuombeane tu, Mungu akipenda huko nadhani tuje kukutana. Lakini kwa leo kama nilivyosema wenzangu, tuombe ukampe salamu mkuu wa mkoa pamoja na uongozi mzima, na sisi madiwani wa Songwe tunakukaribisha sana. Kama nilivyosema wenzangu, kama ni wawekezaji tunakukaribisha sana.